Sikizeni haya maswali kwa makini na musikize hawa watu wa kutoka Highland, huko kutoka Meru, wengine watoka kutokaje huko Kiambu, yani especially watu wa kutoka huko juu juu huko wanasema nini. Na maswali ni simple tu, wasikizeni nyinyi. Why are you supporting BBI? Why are you supporting BBI?
Because to us, the reason why we are supporting BBI as Mount Kenya leaders is because that BBI stands for one man, one shilling. And that is the whole concept underpinning the committee's proposal on how we should share the county revenue. So there is no way you can be a supporter of BBI, then on the other hand, you oppose the committee proposal.
Who are the main beneficiary of this BBI? Just tell us who are the main beneficiary of this BBI.
Remember, by the way, Mount Kenya counties are not the main beneficiaries of this proposal. Number one is the Rift Valley, number two, Nyanza counties, number three, Western counties. So therefore, the idea of framing the debate as if we are assisting Mount Kenya is neither here nor there.
Sasa wapwani, ndugu zangu, tieni akili. Mshamsikia huyo bwana amesema nini na ni watu gani ni beneficiary. Alafu tuwaona ODM wajimakini kwa wao wataka BBI ipite. Hii wana maslahi yao. Tieni akili. 2022 musiwape kura tena hawa. Tuendelee na maswali. So what is the proposal of BBI?
We are thinking on one of the proposals in the BBI is that devolve 35% of the entire national revenue to the counties. That translates to about an extra 10 billion per county.
Don't you think that some counties will lose this?
So the idea that people are fearing, hey, some counties are going to lose, is hogwash. It's not true. It's false. Yeah. Already in the BBI, we are devolving 35% of the national revenue. So there is no single county that is going to lose. So no passage of formula, no BBI.
Haya wapwani, mwasikia huyo ashasema no passage of formula, no BBI, na amelemea sana kutaja upande wa kwao. Tieni akili, nawaambia tena, tieni akili, amkeni, kuweni na chama chenu wenyewe. Na pia ameendelea kusema hakuna county ambao ita lose. Kwa hivyo wasitufanye sisi ni wajinga mafala kiasi ambacho hatujui. Mafala watakuwa ni hao ODM, watu wa Coast ambao wametumiwa kuwasikiza wao. So what is the pillar about BBI? Can you tell us what is the pillar about BBI?
So when we finish the BBI, what the pillar in that BBI is about devolution. In the devolution and the revenue motion that is in before Senate, we want to say that we are supporting the idea of one man, one shilling, one vote.
Please, can you tell us about the census of 2009? So what is your take on this?
The reason those who know about the 2009 census, there were fraudulent numbers of more than a million people in both Turkana and Mandera. So when they tell you that they are a win-win, it is a fraudulent win because the numbers that were in Mandera were fake. And for 10 years, they have been getting more than their fair share of the national revenue. So with the 2019 census, we want the Commission of Revenue Allocation figures to be taken serious, and those people who are talking about win-win, their main emphasis only that they are hypocrites. They don't want to come out outright.
What do other people think about the Mount Kenya?
They would want Mount Kenya to lose for there to be a win. So we don't want a win, which means I have to lose what I should get for you to get what you want to get. So if it's about population that gives, that contributes to the revenue, it is populations that actually should receive the revenue. So we don't want a story to come out whereby you feel money should be given to 200,000 people The same amount, like 1 million people in a county, but because the 200,000 people, they have almost a million square acres, that you say these people should be getting even more money than where there are more people. I think there's a hypocrisy that it needs to be addressed, and that's why we want to support the BBI, and that BBI will have a solution.
Haya ndugu zangu, mmesikia kwa hao wataka BBI ipite na mshasikia kwa sababu zao muhimu ni zipi wataka BBI ipite. Sisi wa pwani twasisitiza BBI ipite, lakini twajua kwamba tutateseka kwa miaka 50 ijayo, ama maybe hata miaka 100, ama maybe kuendelea kizazi chetu. Kwa hivyo jichungeni watu wa pwani. Je, kwa akili yako bwana, unaona kwamba Senate inafanya kazi kufuatilia haya mambo ya BBI?
La Seneti naona wanaendelea tu kufanya kazi kwa goigoi, kwa sababu hawawezi kuketi chini wakakubaliana ya kwamba ile pesa inakuja huku inaweza kugawa kulingana na idadi ya watu.
Kuna ile fund ambayo inaitwa Equalization Fund ambayo pia yaenda zile eneo ambazo hamna watu. So ile Equalization Fund ikuwe ndio ya kuleta wale ambao wako nyuma kiwango kingine kadri ya wale ambao wako mbele.
Kimaoni yako wataka pesa ya mwananchi igawanywe vipi wewe? Hebu tueleze.
Lakini pesa ya mwananchi kutoka Nyanza ambao wananchi ni wengi kwenda Western, kwenda Rift Valley, kuja Mount Kenya, lazima mwenye kutoa ushuru pia apate kipato kikubwa cha yule ushuru.
Tuachie Senate wafanye kazi yao, executive wakae kando, wangojee pesa imegawiwa ifike kwao, lakini waache wale ambao wamepewa kazi na wananchi wakifanya mambo ya kugawa pesa, mambo ya legislation, mambo ya oversight, wafanye kazi yao without being influenced by the executive, because that is the problem that you're having in the Senate today.
Ndugu yetu Mishi, wewe una narrative gani utatuletea katika Coastal Region kuhusu hii BBI?
County of Mombasa and Coast at large, we are for that narrative because we know that narrative will bring more money to the county government, ambayo sasa tumeona maendeleo ambayo hatukuyaona kwa miaka 54. Mabarabara tumeona, ECD tumeona, mahospitali tumeona, watoto wamepata basari na ma scholarship. Just name it, and our county is really shining. Kwa hivyo sisi tuko chonjo na BBI. We need those reforms in terms of the money, we need reforms in terms of inclusivity, in terms of the women, in terms of the youth, in terms of the people with disability. I say hongera sana gavana, kongole sana. Huko juu.
Ndugu zetu, mwatudanganya hivi tukiona mwasema maneno ambayo hayatoweza kuwa kwa miaka ijayo. Kuweni wa kweli, wajulisheni kitu gani kimewafanya mkubali, lakini msitudanganye bana. Ningependa kujua ndugu yangu wewe una support BBI kwa madhumuni gani haswa wewe binafsi ambaye umemsifu hapo Gideon Moi? Wewe una support BBI kwa madhumuni gani?
Moja mbili. Kama BBI, sisi wanakanu tuko ndani ya BBI na tuna support BBI kwa mambo mengi. Lakini sisi wafugaji, kama vile Mheshimiwa Abdikarim amesema, wafugaji na watu wa Lamu, hiyo corridor ya North yote tuko na shida sawa. Mara nyingi tunaambiwa, oh, mtapoteza pesa kwa sababu labda kwa BBI pesa zinafuata a population. Lakini wacheni niwaambie watu wa Lamu, tukipata hiyo LAPSSET, tukipata hizo infrastructural investments, population ya Lamu itakuja 1.1, hata miaka itaisha. Population inafuata maendeleo. Kwa nini mnafikiri Central Kenya iko na population? Ni maendeleo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wetu incoming, tunaomba investments katika Lamu, investments katika Northern Kenya, kwa sababu socio-economic development inafuata na watu wanapata, population inafuata development.
Kwa hivyo ndugu zangu, mnawasikia pia hao viongozi wetu wa pwani wanasema maneno kama haya. Kwa hivyo si ajabu pia watu population hiyo ambayo wewe unaizungumza itakuja kuwa kubwa, ni miaka mingapi hiyo itakayokuja? Wewe ni msomi lakini wafanya watu wa kwenu kama wajinga. Usizungumze habari ya population, hakuna watu.
Idadi ya watu wengi wa Lamu hakuna. Ukweli useme. Wewe wazungumza population itakuja kuwa kubwa, itakuwa mshatukula vingapi nyinyi? Hata wakati huo population unaisema wewe, watakuwa ni kizazi chetu, kitakuwa ni kizazi kutoka mahali kwengine. Mbona waanza kusema maneno ambayo haingii akilini?
Ndio hiyo hata mimi naunga mkono kusema kwamba tulipata signatures milioni 5 na tulitaka tu, sheria ilisema milioni 1 na tukapata ngapi? Sasa tunaeleza IEBC wafanye haraka, wafanye verification ya hiyo signature milioni 1, twende kazi, twende kazi, tuuze sera za BBI, alafu twende referendum.
Ndugu yetu, ningependelea utueleze Tana River waona katika kuhusika na haya mambo ya BBI itapata kitu gani kutokana na BBI, yani pato lao?
Ile itapata per capita income kama Tana River isipite mara tatu Nairobi. Kwa hivyo Tana River itapewa 9,000 kwa mtu, na vile dadangu Rehema amesema 2.4 billion shillings itanyang'anywa Tana River irudishwe Nairobi. Sasa wewe kiongozi ya Tana River, wewe governor mzima umekaa pale, kujeni mtie saini ndio unyang'anywe 2.4 billion. Umesoma? Umefahamu? Haya, wewe ni waziri CS, tunakuheshimu. Unakuja kuambia wananchi weka kidole kivipi? Unaambia wananchi wadhulumiwe shilingi 2.4 billion? So sitakwenda kwa undani, siku moja nitakuja kusoma hiyo katiba kwenu. Siku moja nitakuja na nitaonyesha aibu ya BBI. Ni aibu. Mimi nashangaa mtu amezaliwa Tana River. BBI imetoa nafasi ya wabunge 70, moja haijaletwa Tana River, 30 inakwenda Kiambu. Sasa ndugu yangu, mimi ukiniambia BBI, BBI sasa kwa msingi gani nitaunga mkono kivipi? Leo munielewe, leo munisikie, weni BBI da sumba yarata.
Nafikiri ndugu zangu mumemsikia huyu Simba kutoka Tana River azungumza kuipinga BBI, lakini watu wetu huku Mombasa na maeneo mengine ya Coast wao wasapoti BBI. Mumemsikia Simba vizuri sana akisema mambo ya BBI hayataki. Ndugu zangu wa pwani kwa ujumla, mumewasikia hao watu kutoka bara wanasisitiza kuwa BBI ipite na wanasisitiza kwamba pesa ziende upande wao kwa sababu wao ni wingi. Sisi watu wetu wa pwani tuliwatagua, basi wamekaa tu hivi hivi, hakuna wanalolifanya, wanangojea tena wapatiwe kura ya 2022. Lakini ndugu zangu, haya yote mshasikia, msikubali tena kuwapigia ODM kura tena. ODM sio chama kitakachotusaidia, na vyama vyovyote ambavyo vitakwenda, ikiwa vyama vinasapoti BBI. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa ujumla sote tupinge BBI, na yoyote atakayesapoti BBI tutampinga, na 2022 tutampa nguvu yule ambaye atasimama na sisi kwa kupinga BBI, awe mtu yoyote, as long atasimama na sisi.